Mbunge wa Galole Dhadho Godhana hatimaye alifika mbele ya tume inayoongozwa na Jaji Grace Nzioka inayofanya uchunguzi wa kutegua kitendawili cha mauaji ya zaidi ya watu 100 waliofariki wakati wa vita vya kikabila katika eneo la Tana Delta. Jina la mwanasiasa huyu limetajwa mara kadhaa kwenye vikao vya tume hiyo vinavyofanyika katika mji wa Garsen kuhusiana na vita hivyo.
If Haji is not sacked from that docket, we are yet to see more. I'm sure, I'm certain that we are yet to see more.
Aidha, matamshi yake ya mwezi Septemba pia alimfanya Godhana kuonekana kuwa na habari zaidi zinazoweza kusaidia tume hii kwenye uchunguzi wake.
That the evidence I shall give before this commission.
Godhana akakabiliwa na kibarua cha kufafanua zaidi kuhusiana na madai kuwa aliandaa vikao vya usiku na wenyeji katika maeneo yaliyoathirika.
I did not just go to Kilelengwani, but I had a series of campaign programs. I went the first day to Kipini area and started in the scheme. From the scheme, I went and met some women group. That was the first day, if I'm not wrong, and I spent in the house of one Mr. Hiribai, who is an uncle of mine.
The Honorable MP has also told the Commission that he spent nights in the area under investigation on certain dates. We need time to investigate whether the statements are correct and what happened in those nights. The nights are normally very, very long.
All those meetings I have done were all done during the day. There is no meeting that was done at night.
I, Danson Buya Mungatana, do solemnly swear that the
Mbunge wa Garsen Danson Mungatana, ambaye pia alifika mbele ya tume hii hivi leo, aliinyoshea serikali kidole cha lawama kwa kile alichokitaja kuwa ni kukosa kuwajibika kuhusiana na kuhakikishia wananchi wa Tana Delta usalama wao na badala yake kuwa na wepesi wa kuwalaumu wanasiasa kama chanzo cha vita hivyo.
And government must not escape the responsibility. It was their failure to provide proper security that caused what happened. They should not turn around and start saying politicians, politicians.
Mungatana alikuwa amelaumiwa mbele ya tume hiyo kuwa hatua kuruhusu ujenzi wa shule katika eneo la Idhasa lisile eneo bunge lake ilikuwa imechangia uhasama kati ya jamii mbili zinazoishi eneo hilo.
How does someone convince me that a school that was built in 05 could seriously be the causes of these unfortunate events that took place in 2012?
Muda wa wajibu wa tume hii ulistahili kukamilika hii leo, lakini ikatuma ombi la kutaka muda huo kuongezwa.
We've not had an opportunity to go to the Tana North and the Tana River districts. That was one of the bases on which we sought for an extension. We have not even finished with the witnesses who are direct victims of the violence in this area.
Ombi hilo limejibiwa na tume hiyo kuongezewa muda wa kipindi kisichojulikana. Hata hivyo, Wakenya wanasubiri kwa hamu kuona ripoti ya tume hii kuhusiana na vita vilivyozua hofu sio tu eneo la Tana Delta bali katika nchi nzima. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.